Television, the City Station.
Serikali ina mkono mrefu, watapita wataalamu kuanzia kikundi hadi kikundi kuangalia kile ambacho kimetakiwa katika tija, je, kimeleta au hakikuleta. Kwa hiyo ukidanganya serikali, maana yake kwamba umejidanganya mwenyewe na utachukua hatua za kisheria. Kwa sipendi kuona hayo kama yatatokea. Ni vyema tuanze kuhamasishana, tuanze kuwa pamoja na mwisho wa siku tupate maendeleo ya pamoja. Na hii ndio fursa ambayo imeletwa na Mheshimiwa Magufuli katika kila halmashauri. Sasa ni sheria, kila baada ya mwezi mmoja kikundi kitoke. Akitoka kikundi tu kama utakuwa kikundi haikukamilika. Kwa hiyo mwisho wa siku tushangaa wenzao wanapata, sisi tunapiga mark time tu kwa sababu hatujakidhi vile vigezo. Kwa nendeni mkaunde vile vikundi, lakini viwe na vigezo.
Lakini sisi kama halmashauri tumeshaanza mkakati. Kwanza tunataka tusajili vikundi vyote vya vikoba, tuvifahamu, tuvitambue kwa majina, tuvipe na namba za usajili. Na kwenye kata tutakuwa na rejista ya kila ya vikoba vyote tuvifahamu, na vile vile sababu kuna vikoba vingi viko chini ya miamvuli. Kwa hiyo tunataka tutambue kila kikoba kiko katika mwamvuli gani, ili maana vingi vinavyosumbua ni vile ambavyo viko chini ya miamvuli wote, havina mwalimu, havina utaratibu wowote. Kwa hiyo tunataka tuvitambue vikoba vyote viko chini ya mwamvuli gani, ili tuweze kuviratibu kwa karibu. Kwa hiyo hilo pia tuko katika utaratibu, muda si mrefu, kwa sababu tunaendelea na maandalizi ya siku ya Vikoba Day. Nilikuwa kwenye kikao cha maandalizi mheshimiwa, ndio maana pia nimechelewa. Kwa hiyo nafikiri tutalifanyia kazi.
Idara ya maendeleo ya jamii ndiyo idara yenye dhamana katika halmashauri ya jiji la Tanga kwa ajili ya kufanya usajili na utambuzi wa vikundi vilivyopo katika ngazi ya jamii. Zipo kanuni ambazo zinafuata ili kupitia kanuni hizo kikundi ndio inahesabika kwamba kimekidhi vigezo vya kuweza kupata usajili. Moja ya kanuni hizo, moja, kikundi kinatakiwa kiwe kina wanachama 10 kama ni kikundi cha vijana au wanawake, wanachama 10 na kuendelea. Walemavu, kikundi kinatakiwa kiwe na wanachama kuanzia 5 mwisho 10. Hiyo ni kanuni ya kwanza, ujue idadi ya wanachama. Pili, kikundi kinatakiwa kiwe na akaunti benki. Tatu, kikundi kinatakiwa kiwe na shughuli ya pamoja wanaofanya, ambayo shughuli ni ya uzalishaji mali. Nne, kikundi kinatakiwa kiwe na wanachama wanaotoka katika eneo moja. Kwa kuwa na sifa hizo, kikundi inakuwa kimekidhi vigezo vya kuweza kupata usajili katika halmashauri ya jiji Tanga.
Lakini kilichonisaidia mimi na kikundi changu cha Usagara, kwa kweli tumeweza kupata mkopo wa maendeleo ya jamii. Tulipata 500,000, tukaenda 500,000 ya pili, tukaenda 1 milioni, tukaenda 1 milioni. Tulijiwekea wenyewe tusizidi kwa kuogopa kwamba tusije tukashindwa kufanya marejesho. Mikopo ile baada ya kuifanyia kazi ipasavyo, tuliweza kufanya marejesho hayo bila tatizo lolote kwa kipindi cha mwaka mmoja kama utaratibu unavyoongea, ambao tulilipa marejesho yote na kuwezesha vikundi vingine kuweza kupata mkopo wa maendeleo ya jamii. Kilichonisaidia, ukweli unabakia pale pale, penye ukweli uongo hujitenga. Jamani, mkopo ule ulinisaidia. Nilifanya biashara ya ice cream. Nimetoka kwenye biashara ya ice cream nikaenda nikajikuta natengeneza vilemba kwa ajili ya kina mama. Sasa hivi mimi ni mjasiriamali mmoja mkubwa tu wa kutengeneza pilipili. Pilipili zangu ziko mitaani na zinauzika vizuri, tayari ziko na lebo, zina vifungashio. Niko kwenye hatua ya kuitafuta sasa barcode na TBS na mambo mengine ambayo ndani yake kutumia pesa hii hii ya mkopo wa maendeleo ya jamii nilisomesha mtoto, nimepata mafunzo SIDO, nimepiga hatua kwa kiasi fulani ambacho nasema kama kipato changu kiko kwa asilimia 75, basi nasema asilimia 25 ni mkopo wa maendeleo ya jamii. Kina mama tujitokeze kwa wingi, vijana tutoke kwa wingi, walemavu twende, tumepewa fursa ya kupata pesa hiyo ambayo haina riba.
Tanga Television, the City Station.